Habari na karibu tena katika kipindi kingine cha Unpopular Discussion.
Unpopular discussion.
Kwa hiyo leo kutakuwa kuna mada nzuri sana, na mada hiyo ina kichwa kinachosema PURPOSE and IDENTITY, yaani kwa nini uko duniani, yani yeah, sawa, na wewe ni nani, si ndio?
Who are you? Who are you?
Yeah. IDENTITY yako.
Yes.
Kwa hiyo sasa kitu muhimu cha kujua kabla ya yote ni what is PURPOSE? What is PURPOSE? Tutafsirie.
Yeah, so unajua sasa mimi sio psychologist, sio mtaalam kusema nitajua PURPOSE ni nini, lakini kama ulivyosema, kwa nini upo duniani? Sababu for your being. Ushasikia kwenye msiba mtu anasema alikuja akatembea, akaondoka. Yani unajua hakuna CV kubwa. Na CV kubwa sio kwamba alisoma Uingereza, alifanya nini, no. How you made people feel, how you did your stuff, ulifanyaje vitu vyako. Unajua watu wengi wanadhani kwamba PURPOSE ni kile unachokifanya. Mimi nina kampuni, kwa hiyo ninatengeneza miundombinu, nafanya sustainable solutions na vitu kama hivyo. But how do you do that thing? Namna gani unafanya on the way? Ukipita njiani unamwagia maji wa mama, unamwagia mtoto, unachafua bahari, unaharibu mazingira, huku ukiwa unafanya hiyo PURPOSE yako. How are you doing it? Not what you do, but how you live your life. Kuna mtu anaweza akawa hana hata kampuni. Yes, hana NGO, hana attachment yoyote, na tutaongelea IDENTITY pia. Lakini the way anafanya mambo yake, the way anaishi maisha yake, anaishi kwa PURPOSE. Anawa-inspire watu, anawasaidia watu along the way. Unajua maisha tunatembea. This life tunatembea, na huwezi ukaijenga PURPOSE kesho. PURPOSE unaijenga leo, unachofanya kila siku. Yaani nilivyoamka asubuhi leo, hata kama sikuwa na solid plan, but how I lived my life today, the people I prayed, watu ambao niliwaombea, watu ambao nimewajibu vipi, nimewafanya wajisikieje, ndio PURPOSE yangu. Kwa watu wanafikiri kwamba ninavyotembea hapa naenda kuitafuta PURPOSE kazini. No. Kwa hiyo maisha yetu, kile ambacho tunahisi Mungu alitupatia ndio PURPOSE. Na baadaye nafikiri tutaongelea kuhusiana na mtu ambaye ninampenda sana, anaitwa Robert Greene, ambaye ni mwandishi mkubwa sana wa vitabu. Anaielezeaje PURPOSE?
Okay. Asante. Sasa labda tuhame kidogo. What is IDENTITY?
Sema na wewe kidogo.
No, okay. Nataka unitafsirie tu yani kwa Kiswahili ili
Ngoja tu niseme IDENTITY ni wewe ni nani. PURPOSE ni kwa nini uko hapa.
Okay.
IDENTITY wewe ni nani, yani unataka utambulike kama nani, ambayo inatoka ndani ya moyo wako, sio utambulike nje kama nani alafu huku ndani wewe ni simba. So nyani nje alafu ndani simba. Like who are you even kwenye maficho? Like who are you?
Okay, sawa. Your IDENTITY.
Yeah.
Kwa hiyo swali lingine labda tunaweza kujadiliana hapa. PURPOSE ni jambo la future ama la leo? Yaani sababu yako ya kuwepo au kuishi ni jambo ambalo utaliweka mpaka baadaye au tunaongelea sasa?
Ni sasa.
Sasa, sasa.
Kama ambavyo tumesema mwanzo ni sasa. Maisha ya sasa, hata kama huja achieve goal fulani, yani unaenda PURPOSE ni kila siku, because if you die tomorrow you won't say kwamba I was waiting to live my PURPOSE.
So kwa hiyo ni sasa for the time being. Kwa hiyo tunaweza kusema swali limeishia hapo au let's just okay.
Ah, tutaendelea. Kama una mifano yoyote unaweza ukatoa kabla sijaendelea na kumwongelea Robert Greene.
Sawa.
If you have anything you can say, what do you understand about PURPOSE and identity? Yeah? You can say something.
Okay. Kuhusu hili swali sasa, sababu yako ya kuwepo hauwezi kusema itatokea baadaye, kwa sababu Mungu alichokupatia unatakiwa kutumia sasa, right? Yeah, it's now or never. Yani hawezi kusema kwamba sababu yangu nitakuja kuiona baadaye. Je, ukifa kabla hiyo baadaye? And in fact your ongoing life should be what you really are. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kusema kwamba unatakiwa kutafuta sababu yako ya kuwepo baadaye au I think it's now.
Yeah.
What is your purpose? Sababu yako ya kuwepo ni nini?
Mimi personally, mimi naona purpose yangu ni kusaidia jamii kupitia art, yeah, sanaa, yeah.
What have you done so far?
Well, I've done my fair share. Like nimefanya ushairi, nimetumia ushairi kujaribu kuspread awareness. Personally, mimi ni patriot mkubwa, sijui ni patriot sasa wa Africa. Yani I don't think I can detach from love of this continent.
Yeah.
Kwa hiyo mimi personally I think purpose yangu kubwa imebase kwenye ukombozi wa Afrika. Yeah. Watu wengi tunaona kwamba ha appreciate kuwepo sisi hapa, and it's time that tuwaonyeshe, au yeah, mimi naweza nikasaidia katika kuonyesha jinsi ambavyo hili bara lina uwezo mkubwa sana. So I think kwa uchache maybe that's my calling.
Wake up call. Unajua dopamine haikufanyi tu ukae kwenye simu muda mrefu, ufanye mambo ambayo yanakufurahisha ambayo hayana faida kwenye maisha yako peke yake. Hata kuwa kwenye magrupu 100 uko humo una chat kuanzia saa 1 mpaka jioni, hiyo ni dopamine. Unakula saa ngapi? Unaongea na watoto wako saa ngapi kama una watoto? Hivi unafanya kazi zingine saa ngapi? Uko tu kwenye magrupu asubuhi, mchana, jioni. Pumzika, pumzika.
Kwa hiyo identity, purpose and God. Starting a business, social enterprise and failing, for example, your eyes should be on the creator and not the creation. Kwa hiyo sasa hapa naomba nikupatie kijiti wewe, maana kwa muda mrefu sasa umekuwa ukiniambia kuhusu hili jambo. Sasa nataka kulisikia officially. Officially.
Jamani, kwanza mimi nina mifano mitatu ili tumalize haya mazungumzo ya Robert Greene. Nimemsikiliza Robert Greene, mwandishi wa vitabu kama 48 Laws of Power. Amri hapa alikuwa anasema anajua, unajua kijana yote anayejitambua, eh? Ukikuta kijana wa miaka 15 na kuendelea anamsikiliza Robert Greene, ni jambo la ajabu sana. Yaani kama umjui Robert Greene, wewe utaniambia tu hapo kwenye comment below, nitakuelezea kila kitu. Nitakwambia nini cha kufanya, wapi pa kumpata, wapi pa kupata clip zake. Kwa hiyo alikuwa anahojiwa na Dr. Andrew Huberman. Ana sehemu yake ambayo anahoji watu, ni kama podcast. Na nimekuwa nikimsikiliza sana Robert Greene. Bahati mbaya Robert Greene sasa hivi amepata kupooza, lakini akili na kila kitu kinafanya kazi. Kwa hiyo akawa anasema kwamba na watoto wengi, ana explain kwamba kuna sauti wanasikia wakiwa wadogo, wanaelekezwa kwa wazazi wao. Unaona kama mimi ambavyo nitamtuma Wankyo Mbusiro na waelekeza mambo. Kuna namna hapa nyumbani labda kuna vitu hawezi wakajiamlia, kuna sauti wanazisikia. Kwa mfano ningemwambia Wankyo huwezi, hamna kitu unaweza, huwezi kuchora, huwezi kufanya chochote, ataenda na hiyo. Na ili kujitafuta akifika miaka 20 inakuwa kazi sana. Why? Amezoea zile sauti za kuambiwa na auntie na nani fanya hivi. Na wewe unafahamu kwamba kuna watu wameenda kusoma kozi kama medicine na zingine just because wanataka warudishie wazazi wao nini? Certificate. Lakini kumbe wito wa huyu mtoto ni kutumia arts, kuchora, kwenda pale Muhimbili kuwasaidia watoto wenye kansa kuchora ndoto zao. Utamkuta Muhimbili mtoto ana kansa stage 4, lakini anataka kuwa rubani. Nani atamwelekeza kwamba anaweza kuattain hiyo ndoto? Mungu anaweza akamsaidia. Sio kwamba ukiwa unaumwa ndo ndoto zako zimezimika. But this artist kama Wankyo anatumia art yake ya kuchora, anaenda kuwasaidia wale watoto. Na huenda atafanya iwe social enterprise ambayo Mungu amemwelekeza kufanya. Na this time around unamlazimisha akasome sheria na anakuwa miserable kwenye sheria. Na kitu ambacho naweza nikasema na kwamba bahati mbaya Tanzania sio nchi ambayo unaweza ukachagua kile unataka kuwa. Ni nchi ambayo sio kama Marekani ambayo mtu anaweza akawa mchoraji na akawa milionea, akawa poet au poetess akawa milionea, akawa tu mtu anayedili na ukucha akawa milionea. Na tukumbuke kwamba siongelei pesa hapa na kuonyesha Naonyesha picha, lugha ya picha ili uone mafanikio. Mafanikio sio hela peke yake. So Tanzania ni nchi ambayo unalazimishwa kusoma kile kitu ambacho either kina heshima ya jina au kitakutoa. Unesi, ualimu, utaajiriwa hata kama hela ni ndogo kupita kiasi. Kwa hiyo watoto wengi wa Tanzania, kwa mfano wa Afrika, wamejikuta wanafanya vitu ambavyo sio kwamba wanavipenda. Kwa sababu mtu anaruhusiwa akipata exposure na kuelekezwa, anaruhusiwa kufanya kile anachokipenda. Robert Greene anasema kwamba alijifunza Kifaransa kwa miaka 4. Yaani alikuwa anasoma chuo, akajifunza Kifaransa 4 years. Lakini alivyoenda Ufaransa akakutana na girlfriend wake, alikuwa hajui hata namna ya kumsalimia. Pale alipoishi Ufaransa, baada ya mwaka ndipo alijua kuongea Kifaransa. Why? Akiwa Ufaransa sasa kulikuwa kuna hitaji, need na upendo wa kusoma kulingana na mazingira, wa kujifunza. Sasa hayuko darasani, he is out of four walls. Now he is practicing French. He loves it because there's no way out ata communicate bila French. Lakini akiwa nje ya Ufaransa, akiwa darasani, alikuwa anaona mbona wanatulazimishia hili somo, ni la nini? Lakini alivyoenda Ufaransa akagundua kwamba kumbe ndo lugha inayotumika Ufaransa. Kwa hiyo kuna watoto wengi wako darasani wanalazimishwa kusoma vitu ambavyo huenda vitawasaidia maishani na inawachelewesha wao kujua purpose yao. Kwa anasema kwamba it's easier to start purpose at 21, at 16 kama wewe hapo, at 15, but it can be harder or hard kuanza purpose yako kuifikiria 30 na 40. Na Robert Greene anasema yeye alianza purpose yake kama na miaka 38 hivi, lakini hamaanishi kwamba ni rahisi kwa kila mtu. Kwa hiyo anasema kwamba ni vizuri kurudi nyuma kutrace. Kama wewe ni mtu wa miaka 16, hebu niulize mimi na baba yako, hivi mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda nini mama? Baba, nilikuwa napenda nini? Ili uweze kujua who you are. Kuna vitu ulivifanya una miaka 4 5 out of curiosity, kabla hujaanza kuzuiliwa sana, labda hata labda kab, yani kabla hujaanza kulazimishwa nini cha kusoma. Hivyo ndivyo wewe ni nani. Yani unaweza ukafanya vizuri zaidi kwenye purpose yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujitafuta kila siku. Hamna mtu anaamka hapa kwa mfano ana umri wa Amri aseme kwamba sasa nimeijua purpose yangu. Ni jambo ambalo kila ukiamka asubuhi unajitafuta, unaendelea kujitafuta, unaendelea kujitafuta ili uweze kufahamu kila siku kwamba purpose yako unatakiwa uifanyeje. Kama nilivyosema, dunia imetupatia njia moja ya kufanya purpose. Yaani kwamba anzisha kampuni, fanya kazi, anzisha social enterprise, ndo tutakuelewa, register it. Lakini mtu anaweza akawa artist, akawa anaenda pale Muhimbili anafanya nini, ndo nasemea hivyo. Kuna njia maelfu ya kuexecute purpose. Lakini dunia imetufanya tuone kwamba kuna njia chache sana za kuexecute nini purpose yetu, na tumekuwa watu ambao hatuna furaha. Kwa hiyo nimependa sana Robert Greene alivyoongelea na nadhani Dr. Andrew akamuuliza kwamba mtu anayefanya kazi ofisini anataka hela, sasa afanyeje na ile sio purpose yake, lakini hawezi kuishi bila hela. Akasema kuna njia kibao za kufanya kupata hela hapa duniani, sio njia moja ya ajira. Of course inaweza ikawa ngumu kwa hapa Tanzania, lakini akasemaje, mazingira ya kazini una uwezo wa kuwa wewe na wale wenyewe wakaadjust. Yaani unalazimishwa kufanya kazi namna hii, wewe ukaifanya kwa namna nyingine mpaka wao wakashangaa kwamba wow, now this is Tumaini. Mbona anafanya udaktari wake, mbona anafanya wanasheria wake kwa njia ya ajabu sana, mbona ana enjoy. Sasa ni mpaka uwe na watu ambao ni waelewa, waheshimu who you are, yani waheshimu kwamba huyu ni yeye na ana execute purpose yake kupitia shirika letu kwa njia yake. Ni wachache sana ambao wataelewa. Kwa hiyo purpose ni journey ya kujitafuta kuanzia mapema. Kwa hiyo hata wewe na mwenzako yoyote ambaye anaangalia sasa hivi, ni vizuri mkaanza sasa hivi kuuliza toka huko nyuma, DNA zenu, nyie ni akina nani, mnapenda nini, ni kitu gani mngependa kufanya, ili kozi mnazoenda kuzisoma sasa msije mkapoteza miaka 3, 4, 5 mnasoma kitu ambacho hamtakifanyia kazi. Hakikisha ndani ya unachokisoma uta execute purpose yako. Sasa huo ni upande wa purpose.
Na tutaingia sasa kwenye identity baada ya kukusikia na wewe, na tutakuwa tumemaliza identity na Mungu.
Okay. Asante.
Nafikiri tuna identity na Mungu na tutakuwa tumeshamaliza.
Kuna Okay.
I think you can say what you understand around purpose and I think you will be done. Unaweza ukasema kile ambacho unaelewa kuhusiana na purpose wewe mwenyewe sasa, kwa sababu tulivyokuwa kwenye graduation, moja ya tuzo ulizopewa ni public speaking, ulipewa na certificate kabisa. Kwangu mimi ile ni jambo kubwa sana, so sijui una plani nini kufanya na kile unachotaka kusoma shule utakioanisha vipi na hicho ambacho umesema ungependa kuwa storyteller, ungependa kuiongelea Afrika na kuwa mtu ambaye unaonyesha vitu vizuri vilivyoko Afrika. So una plani kusoma nini? Kwa sababu sidhani kama unaenda kusoma degree ya poem. Yeah.
Okay. Kwa sasa nina consider kufanya okay, kusoma masomo ambayo yanaweza yakanipeleka kusoma medicine nikiwa chuo regardless of the system. Okay, naweza nikasoma labda PCB or whatever. So I want to, as you said, unaweza kuhusianishaje kile ambacho nakipenda, kwa mfano public speaking ambacho hata nimepewa
Certificate.
certificate kwayo. Personally ninafikiri kwamba kutumia sauti yangu au uwezo wa kufanya public speaking katika field hiyo ya udaktari labda ingekuwa ni idea nzuri sana. Yani personally I think many people need to be aware of many things ambavyo bado watu wengi hawafahamu, na kwa sababu hapo awali nilisema kwamba wito wangu ni kuspread awareness kuhusu bara letu hili kupitia sanaa ambayo ninaweza ku merge na hichi ninachotaka kusoma. Yeah, yani generally I think that hicho ndicho ambacho ninacho akilini kwa sasa.
Yeah. So what are your plans kuhakikisha kwamba poetry unafanya vizuri, kwa sababu you need to stand out. Hauna haraka, haukimbii kimbii, purpose inajengwa taratibu kwa maombi, lakini una plani vipi now? What are your strategies kuhakikisha kwamba you put out there your public speaking engagement kama poetry na about Africa, ili mtu akiona awe inspired. Kumbuke kwamba watu wanasubiri, people are just waiting for you to give what you have so that they can align. Binadamu wapo kukusubiria wewe, yani hawana shida, wanasubiria uweke kipaji chako, uweke jambo lako, waitikie. So what are your plan wakati wewe unasubiri kuingia form 5?
Nataka kujifunza zaidi kuhusu public speaking na yeah, kuendeleza kufanya poetry na kuna vitu mbalimbali ambavyo nataka kujifunza, some skills ambazo ningependa kujifunza ambazo zingeweza kunisaidia kupata pesa na yeah, I think that's what I want to do kuhusu public speaking because siwezi kuacha ishie hapa kwa mfano bila kuiendeleza. So I want to read more books about public speaking. Right now nina vitabu viwili ambavyo nafikiri nitakuwa nishasoma. Yani by the time tunaingia mwakani, I want to make sure, yeah.
Umemaliza.
Okay, sio wakati tunaingia, yani in the course of muda huu wa mwakani, I want to make sure kwamba nimevisoma vyote.
Ndio.
Na online pia kuna vitu vingi sana kuhusu public speaking. Actually kuna opportunities nyingi ambazo ziko offered na public speaking. Hata ukienda kwa ChatGPT ukiuliza labda wewe unaona purpose yako iko imelengwa sehemu fulani, ukiuliza ChatGPT, mimi napenda hiki na hiki na hiki, hata kupatia opportunities which you can get from what you love. Kwa hiyo I think that's also an option. Yeah.
So it means we need more video out there. Na kama unavyojua, if you want to be someone exception, you have lazima utoke kwenye comfort zone. Kuna mada tulisema kwenye YouTube tukasema ubongo unataka utulie, usifanye chochote, uwe tu hapo, not lazy but it wants you to be comfortable. So ina maana hichi kipindi hutakii kuwa comfortable, inabidi uweke poetry hapo nje ambayo ita inspire watu. So kwenye swala la identity sasa, nataka niongelee watu wawili tumalize. Kuna dada mmoja anaitwa Olivia Yes ambaye anatoka Cote d'Ivoire. Mimi natumaini tunafuatilia Miss Universe pageantry, yani tunafuatilia pageantry, lakini pageantry ambayo ni ya heshima, ni ya PURPOSE. Wale wasichana ambao wanafanya vitu vizuri, ambao hawaonyeshi miili yao tu, wanaonyesha uwezo wao wa kuwasaidia wengine. Na si tunaamini pageantry ni empowerment platform ya wasichana hasa, na yoyote anayeabuse huko sisi kwa kweli hatumwelewi. Kwa wakati tunamfuatilia Olivia Yes mwaka 2022 aligombea Miss World akawa namba 4 na she was one of the top models. Na sasa anasema ndoto yake ilikuwa ni kwenda Thailand kugombea Miss Universe. Na wakati anaenda Thailand, wewe ulikuwa shule ukufuatilia, kila mtu alikuwa anajua kwamba Olivia Yes anaweza akashinda. Why? She's very competitive. One thing that I've learned from Olivia Yes is that alienda Thailand akiwa amejiandaa, she prepared. Na umeona habari ya PURPOSE na identity na kufanikiwa kwenye maisha, you prepare. Prepare for your audience. Ndio maana tumesema lazima ujiandae kuhakikisha unaweka vitu vyako vya unavyovitaka viwepo hapa ambavyo vina align na PURPOSE yako. Huwezi ukawa na PURPOSE afu ukalala nyumbani. Olivia alijiandaa kisaikolojia, alienda kusoma namna ya kutembea modeling, alijiandaa kimavazi, alijiandaa namna ya kujibu maswali. Majibu ya maswali ya pageantry yapo huko. Ni masuala ya empathy, leadership na vitu ambavyo wanaulizwaga mara nyingi. Vipo mtandaoni. Yani ukitaka kuwa Miss World, Miss nini, lazima usome maswali kama 400 hivi habari ya empathy, leadership ili uweze kuwa sharp kujibu maswali ambayo yanaulizwa. Kwa hiyo Olivia Yes alijiandaa. Eventually akapewa ushindi msichana mwingine anaitwa Fatuma Bosch kutoka wapi? Sijui ndio inatamkwa hivyo, kutoka wapi? Mexico. Na kwa sababu wakati shindano linaanza Fatuma Bosch alikuwa kama anatoka nje kwamba amekuwa abused of course na moja ya director, national directors wa Miss Universe, dunia ikamwonea huruma na nini. Kwa alivyokuwa anaingia kwenye ushindani, dunia iliona kabisa yule dada sio mshindani. Anavyojibu maswali, anavyotembea sio kama Olivia Yes. Kwa hiyo baadaye Fatuma Bosch akapewa ushindi wa Miss Universe na dunia ikamkataa. Dunia yote ikamwegemea nani? Olivia Yes, kwamba she is a winner. Now let me tell you something. Olivia Yes hakuwa Miss Universe, lakini aliwini mioyo ya dunia nzima. Alikoseshwa kuwa Miss Universe, sina uhakika, wanasema hivyo, lakini amepata opportunity. Juzi tu alikuwa Vietnam, anaenda kujaji Miss Cosmo na vitu kama hivyo. Na wakati ule director wa Miss Universe anaulizwa kwamba director mkuu, kwa nini Olivia Yes amekuwa wanne, sio alikuwa wanne, sijui watano, fourth runner up, sijui third runner up, akasema kwamba amekuwa watano, amekuwa hajakuwa mshindi kwa sababu hatuangalii tu uwezo wa msichana, tunaangalia passport. She has a weak passport because she's coming from Ivory Coast. Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo huyu msichana sasa anasafiri dunia kupata opportunities zingine. Kwa kitu nilichojifunza kuhusiana na PURPOSE na identity, just know who you are, just be ready, prepare, and the world will align. You don't need to be number one in this world. You just need to prepare, know who you are, know your PURPOSE, you win. Kwa kitu nilichojifunza pia ni kwamba huhitaji kuwa namba moja. Wewe jiandae, kashindane, mwachie Mungu. Na kwa kumalizia, ni muongelee dada mmoja anaitwa Obalanke. Obalanke, I don't know if I pronounce her name well. She's from Nigeria. She inspired me really. Alini-inspire na natamani angalie hii video. She started a company called Cyrus 45. Alikuwa anabadilisha matairi kuwa viti. Aliyabadilisha sana matairi kuwa viti. Alihojiwa na BBC na sehemu kubwa kubwa. And she really inspired me all the way from Tanzania, and she was in Nigeria. So baadaye anasema kwamba amefanya kwa miaka mingi, lakini baada ya COVID the business went down really.
Kwa sababu watu walikuwa wanunui matairi yake mazuri sana. Nafikiri yanaweza yakaonekana hapo kwenye video. Kwa hiyo akarudi kutangaza kwamba biashara yangu ambayo nimeifanya kwa miaka mingi sasa imerudi chini, na sasa nimeanzisha biashara nyingine ya event. Kwa hiyo akasemaje? Maneno ambayo nataka watu wayajue kuhusiana na identity, purpose pamoja na Mungu ni kwamba anasema kwamba with a newfound hope and a trust in his process, I started Forever Keepsakes. It's still a journey of discovery, becoming and finding joy in every season. But one thing I have learned is to always focus on the creator and never the creation. Kwa hiyo watu wengi wameji-identify wao na kampuni zao na social enterprise zao, wamesahau kwamba wanatakiwa kuji-identify na Mungu the creator. Kwa hiyo Mungu ndiye atakayetusaidia sisi, atakayekusaidia wewe kuwa mtu ambaye unafanya vizuri poem, kuwa daktari mzuri. Of course hauna uhakika, ni kitu una aspire tu, lakini ukitegemea kwamba nataka niwe poet bingwa Afrika watu wanione, utafeli, kwa sababu huenda Mungu atakuredirect sehemu nyingine. So macho yako siku zote wewe Tumaini pamoja na teenager anayeangalia yaelekezwe kwa nani? Kwa creator, kwa Mungu. Issue sio creation ulioitengeneza, issue ni creator anayetengeneza. Kwa hiyo ukishindwa kwenye shindano fulani hautalalamika kwa sababu macho yako yako kwa creator. Ukipivot, ukibadilisha, ukievolve kwamba mimi nilikuwa nafanya ushairi, sasa hivi nimeacha, nafanya kitu kingine. Huenda Mungu amekupangia public speaking nyingine, labda sio poetry, ukafanikiwa huko. Kwa hiyo ukifeli huko kwenye poetry usione kwamba nimefeli watanicheka. No, the creator ndio tunayemwangalia, ndiye anayetu direct cha kufanya. Kwa hiyo chochote ambacho utakokifanya kwenye kujitafuta, purpose, identity, hakikisha Mungu ndiye anakuwa dereva wa kwako. Mimi nimemaliza. Una cha kumalizia?
Nafikiri mengi yameshaongelewa na I think it's safe wote wote.
Yameongelewa na nani?
So I think it's safe to say kwamba tunaweza kuishia hapa. Yeah, so make sure una subscribe, una like, una share pia, na hilo litatufurahisha sana, si ndio?
Yeah, tutafurahi kwa kweli. Na kama wewe ni teenager, wewe ni binti, una social enterprise, unatamani kuanzisha kampuni kama wengine, usiwaangalie watu wengine, usiji identify na kampuni. Mungu anaweza akakupeleka sehemu nyingine, bado unajitafuta. Au siku kampuni au social enterprise yako ikifa, who are you? Wewe ni nani? Na usiposhinda, as long as ulijiandaa, Mungu ana mpango na wewe. So mbarikiwe sana. Hadi wakati mwingine.
Bye.
Bye.